Nikukaribishe sana mtazamaji wa Manyuz TV kuendelea kupata dondoo za kiburudani kutokea hapa. E bwana, kolabo ya wimbo ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu kubwa unaoyakutanisha mataifa mawili kimuziki, Tanzania pamoja na Kenya. Kwa upande wa nchi ya Tanzania ikiwakilishwa vyema na King of Bongo Flava Ali Kiba, na kwa upande wa nchi ya Kenya ukiwakilishwa vyema na Bien Sol ambaye anatajwa kama the game changer of Kenyan music, yani mziki wa Kenya, ambaye kwa sasa anapiga miguu yote miwili, anafanya vizuri akiwa na kundi lake la Sauti Sol, na pia anafanya vizuri hata akifanya kazi kama solo artist. Wimbo mpya huo ambao wameshirikishana wasanii hawa wawili katika mataifa haya makubwa mawili ya jirani unaitwa Finale. Wimbo wa Bien Sol akimshirikisha Ali Kiba umekuwa gumzo baada tu ya kutoka masaa machache yaliyopita, ukizungumziwa katika kila media, katika kila sehemu ambayo ina deal na masuala ya music ikiwemo radio stations, TV pamoja na blogs. Ulifanyiwa teaser mwanzoni mwa mwezi Machi mwaka huu kwamba wasanii hawa wawili waenda kukutana katika kufanya kazi ya pamoja, na umeachiwa rasmi wiki hii ambapo ilitangulia audio, na siku ya leo masaa matatu yaliyopita imeachiwa video. Ni wimbo ambao umepangiliwa mashairi, melodies, ukiusikiliza hakika utatambua kwamba kweli Ali Kiba ni King of Bongo Flava Music, na Bien Sol kwa nini ameitwa Game Changer of Kenyan Music. Kwa upande wa msanii King Kiba kutoka Tanzania, imekuwa ni mara yake ya kwanza kufanya kazi na Bien Sol wa Kenya, licha ya kuwa alishawahi kufanya kazi na wasanii kadhaa kutoka nchini Kenya akiwemo Otile Brown. Na kwa upande wa Bien Sol imekuwa pia ni mara yake ya kwanza kufanya kazi na King Kiba, Ali Kiba, licha ya kuwa pia aliwahi kufanya kazi na Marioo, Joh Makini na Diamond Platnumz. Ngoma hii mpya ya wasanii hawa wawili Bien Sol pamoja na Ali Kiba ambayo inatambulika kama Finale inapatikana sasa hivi katika social media zote ikiwemo YouTube, ambapo kwa sasa kwa upande wa YouTube inaendelea kusumbua tangu itoke, ina masaa 3 na ina takriban viewers 80,000 na kuendelea. Inatabiriwa mpaka kufikia masaa 24 siku moja itakuwa imefikisha wastani wa viewers milioni 1 na point. Na inatabiriwa pia huenda ikawa katika on trending ya top 5 ya ngoma bora ambazo zinafanya vizuri katika YouTube, na pia huenda ikashika top 5 katika mitandao mingine ya kusambaza muziki duniani. E bwana, licha ya kuwa wiki hii hii tumeweza kushuhudia mpinzani mkubwa wa msanii Ali Kiba ambaye ni Diamond Platnumz kuachia kazi yake mpya ambayo inatambulika kama Happy, ambayo pia inaendelea kusumbua katika mitandao ya kijamii na kuwa on trending namba 1. Msanii Ali Kiba hakuweza kulijali hilo kupitia msanii mwenzake Bien Sol, waliweza kuachia ngoma hiyo katika kipindi hiki hiki, na ngoma hiyo imeweza kupenetrate na kuendelea kufanya vizuri katika masikio ya Watanzania pamoja na wasikilizaji wa muziki kutokea nchi ya Kenya. E bwana, kazi ni nzuri. Bien Sol featuring Ali Kiba Finale, unaweza ukaenda ukaitazama katika social medias hususan YouTube, ukaiangalia ukaona creativity ambayo imetumika katika video hiyo. Hii ni Manyuz TV, nimekudokeza kufahamu ngoma mpya ya wasanii hawa wawili kutoka mataifa jirani ya Tanzania na Kenya kuachia ngoma ambayo imeendelea kufanya vizuri katika social medias ambayo inatambulika kama Finale. Endelea kufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Pia usiache kufuatilia kila video ambayo inatoka hapa. Tukutane tena hapo baadaye.